Siku vilipopotea Bwana akavirejesha maradufu. Sasa leo kazi yetu ni moja tu. Kapu lile la Dorcas limekaa pale, limepambwa vizuri. Rafiki yangu nikwambie, usikae kwenye kiti. Usikae kwenye kiti. Sabato iliyopita, sabato ya juzi, kabla ya jana, tulikuwa pale Gongo la Mboto kwa ajili ya huduma ya Sabato. Na ngoja nikwambie, miongoni mwa ombi moja tuliloomba la ile sadaka ni kwamba utakapotoa maradufu Bwana atakupatia mara saba. Wale tu ambao watakuwa na imani na ombi lile watapokea mara saba. Na ngoja nikwambie, baada tu ya ombi, ndume moja ikaenda kutoa, na kabla ya Sabato akaniambia, mtumishi, muamala umeingia mara saba, huu hapa. Halo, inawezekana haujasikia, una masihala na Mungu wako. Sisi hatuna masihala na Mungu wetu, tunamwamini Mungu aliye hai. Ikiwa waabudu bahari, manabii wa bahari wanafanya vituko, habari gani kwa Mungu wetu wa kweli? Usiwe na mashaka na Mungu wako, usiwe na mashaka. Unachohitajika uwe tu na imani. Bwana Yesu asifiwe. Ile njemba ikaja tena, tumemaliza tu kula, nimesimama na mke wangu hapo, anakuja anasema, mtumishi, ulisema tutakapokuwa na imani tutapata mara saba, mzigo huu hapa, kabla ya Sabato kuisha. Kamwambia akashuhudie mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si ni mimi, ni yeye alisema, ni ahadi, ni ahadi. Usikubali kukaa, usikubali kukaa tunapokwenda kwenye kapu lile la Dorcas. Usikubali kukaa. Kwa nikwambie, inawezekana ufunguzi wa changamoto yako ilikuwa ni leo tu utakapofanya maamuzi kwenye kapu la Dorcas. Inawezekana, mimi sitaki kusema ndivyo ilivyo. Inawezekana ufunguzi wa changamoto yako ni pale tu utakapoliona kapu la Dorcas. Na ngoja nikwambie, huyu Mungu ni wa ajabu sana. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Tukamaliza hiyo session, tukafanya session ya pili ya maombi, tukasema wasiokuwa na kazi wiki hii watakapoenda kuweka mkono katika kapu, watakapoweka mkono kwenye kapu, wale watakuwa na imani tu wiki hii wanapokea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya nusu saa ikaamka njemba moja ikasema yenyewe ndio inaajiri 80% ya kiwanda cha Dangote. Yaani yeye akisema wewe umepata kazi ndio umepata. Bwana Yesu asifiwe. Ikasema kiwanda kile cha simenti cha Tanga 80% yeye ndio wakala wa kuajiri. Halo? Sasa mnataka Mungu aseme nini kwenye kanisa hili? Mnataka Mungu ajidhihirishe namna gani kwenye kanisa hili? Toa, toa, utaziona baraka za Bwana isivyoweza kutamkika. Na ndipo njemba moja ikainuka. Huyu bwana ndiye aliyenifurahisha sana. Yeye akasema, mimi nimekuja hapa kutoa na nitatoa mwisho wa mwezi baada ya bosi wangu huyu kunipatia mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Na bosi akasema, sasa umepata kazi. Umejua namna ya kuangalia ahadi za Bwana. Sasa yule bwana nikagundua ndiye aliyekuwa serious na yale maombi ya kazi wiki hii. Kwa sababu pale pale akamwambia mimi nitatoa, akataja ni 200,000 nafikiri, kama mke wangu yuko hapa atanikumbusha. Ni 200,000. Akasema bosi, sasa bosi hakikisha mshahara wa kwanza utakaonipatia ninatoa hii nadhiri. Na bosi akainuka akasema umepata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio wakaja wale wakina Mwakabanga, wakina Tomaso, kumbe ni kweli hili jamaa linatoa kazi. Wakaenda kubwana CV yangu, akawapangia foleni ya kubwa. Sasa hao ni wakina Mwakabanga, sio nyinyi, najua ni watu wa imani, punde mmeomba mmemaliza. Sasa wakina Mwakabanga ndio wanatokeza sasa, kumbe haya mambo yanatokeaga kweli. Kapu la Dorcas leo tunakwenda kutoa, watu wa Mungu wabarikiwe huko mahospitalini.
Kwenda kutoa wenzetu waliokuwa kwenye mazingira magumu wakabarikiwe na Bwana. Na kwa baraka hizo, rafiki yangu, hautabaki jinsi ulivyo. Badiliko la kweli litatokea maishani mwako. Badiliko la kweli litatokea maishani mwako. Tunapokwenda kutoa sadaka hii, tuimbe wimbo wetu nambari 59, fanyeni kazi zenu. Tuombe, tuombe, tuombe kwanza, tuombe. Yesu, nasema asante kwa sadaka hii. Wana na binti zako tunakwenda kuitoa. Yesu, sadaka hii inene makubwa maishani mwetu. Sadaka hii ikafanye makubwa kwa ndugu zetu hawa tunaowapelekea. Utukufu wako uwe pamoja nasi, naomba na kuamini kwa jina la Masihi Yesu Kristo, amen. Fanyeni kazi zenu, usiku si mbali. Kwa Yesu tumikeni na hiyo Injili, wahubirini watu wa mbali. Fanyeni kazi zenu, giza la sogea, na wenzi wenu wamo gizani. Msipoteze moja, dakika ni hizi. Bwana atarejea mwisho wa kazi. Fanyeni kazi zenu, hivi jua lachwa. Wote walio kwenu apenda Mungu, na sisi tumjuae na tuwafundishe, ili Yesu ajaye tufurahishe. Fanyeni kazi zenu, giza la sogea, na wengi wenzi wenu wamo gizani. Msipoteze moja, dakika ni hizi. Bwana atarejea mwisho wa kazi. Fanyeni kazi zenu, hivi jua lachwa. Wote walio kwenu apenda Mungu, na sisi tumjuae na tuwafundishe, ili Yesu ajaye tufurahishe.
Kwenu apenda Mungu na sisi tujuae na tuwafundishe ili Yesu ajaye tumfurahishe. Yesu na Mungu wetu wa mbinguni, tunasema asante kwa sadaka hii. Wana na binti zako wametoa sadaka hii. Yesu ninakusii, Yesu ninakusii, usiwaache watoto wako kwenye changamoto zao. Sadaka hii ikafanye baraka maishani. Sadaka hii ikanene yaliyo makubwa maishani mwao Bwana Yesu. Nasema asante hata kwa wale tutaokwenda kuwaona. Sadaka hii ikafanye baraka katika maisha. Naamini Bwana umeipatia kibali sadaka hii. Naomba na kuamini kwa jina la Masihi Yesu Kristo, amen. Jamani, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Samueli wa kwanza sura ya 14 na mstari ule wa 6, Biblia inasema, Samueli wa kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 6, Biblia inasema, basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa. Yamkini Bwana, yamkini Bwana, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yumkini Bwana atatutendea. Mwambie jirani yako, yumkini Bwana akakutendea. Nisikilize, mwambie jirani yako, yumkini Bwana atatutendea, iwe ni kwa wengi ama ni kwa wachache. Yumkini Bwana atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope jeshi likija kubwa, usiliogope, iwe ni wengi ama ni nini, wachache. Yumkini Bwana akafanyaje? Atakutendea. Yaani unachotakiwa uwe na jina la nani? Jina la Bwana. Bwana atakutendea. Usiogope maadui wako, usiogope jeshi unalokwenda kupigana nalo, wawe wengi wawe wachache. Sema hayanihusu, nachojua yumkini Bwana atafanyaje? Atakutendea. Yumkini Bwana atakutendea. Leo ni sabato ya makambi. Sabato ya makambi ni sherehe pekee kwetu sisi Waadventista ambayo imeambatana na baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sherehe ambayo imeambatana na baraka za Bwana, sherehe za makambi ama sikukuu za vibanda. Sikukuu za vibanda zina baraka nyingi. Watu wanaweza wakaichukulia sikukuu ya vibanda ni kalenda ya kanisa. Yaani kuna watu wanaichukulia sikukuu ya vibanda Kalenda ya kanisa. Na matokeo yake washirika tunaendelea kuwa jinsi tulivyo miaka nenda rudi. Laiti tungalijua baraka zilizopo kwenye sikukuu hizi za vibanda, tungalichangamka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nikuambie miongoni mwa baraka zilizomo kwenye sikukuu hizi za vibanda. Napenda kuwapa watu shuhuda halisi. Kuna vile visa mnavijua vile vya alisimuliwa akamsimulia akamsimulia tena, alafu ndio kikakupata wewe sasa mwinjilisti. Mimi ninakupa kisa kilichotokea maishani mwangu nilipotambua tu baraka za sikukuu za vibanda. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2017 nikiwa kanisa mahalia, tulialika kwaya kutoka Ukerewe. Sasa kwaya inakaa wapi? Kwaya inakaa wapi? Kama mnavyojua sisi wasaba ni wazee wa mafungu mengi, lakini tukifika sasa kwenye kwaya itakaa wapi, utasikia kwani kamati ilijipangaje na kwa nini wanalileta dakika za jioni. Mimi nilikataa kuwa wa maswali hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikataa kwa jina la Yesu, na leo nakuombea na we, na ukatae maswali hayo. Kwani unamuuliza Bwana ni kwa nini leo umeniamsha? Wewe unamuuliza Bwana, kwa nini watoto wangu wanaenda shule na kurudi wazima, wengine wanapata changamoto? Umewahi muuliza? Na siku ukitambua maswali ya kumuuliza Bwana, hautabaki jinsi ulivyo. Hautabaki jinsi ulivyo. Tumekaa sasa kwenye vikao. Mimi nilikuwa mtu wa mwisho kutoa maoni yangu. Na ndipo nikasema mimi maoni yangu kuhusu kwaya ikae wapi, kwaya ikakae nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wakaanza, huyu kijana anazungumza nini? Anajua hapa tunazungumza mambo mazito, alafu analeta masihara. Nikawaambia kwaya ikakae wapi? Unajua kwaya inakuja watu wangapi? Nikawaambia nisikilize, mimi nimesemaje? Sasa hayo mambo ya kwaya inakuja na watu wangapi, mimi ananihusu nini? Kwaya inakwenda nyumbani kwangu, itakula hapo hapo mchana, asubuhi na jioni mpaka kamilishe. Kwaya ilikuwa ya watu 40. Bwana Yesu asifiwe. Sasa choo ni kimoja, unaweza ukapata picha. Sasa nawaambia hawaini kuamka, foleni ndefu. Muwe mnapanga foleni hapo. Mambo ya Bwana ni mambo ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ng'ang'ania baraka za Bwana. Usijiangalie jinsi ulivyo, usiangalie namna walivyo wengi, angalia baraka za Bwana. Ndoa ikiwa changa changa hapo sasa, yule mama anamtwika mizigo. Nikamwambia sikiliza, hapa ni baraka za Bwana tu, mambo ya ndoa weka kando, hapa ni baraka. Kwaya ikaja nyumbani watu 40, sijui na tano wale wakaja sasa, wanaolala chini kwenye korido kwenye nini, hapo mambo ni burudani. Sasa umeshafika utagairi. Unaambiwa hapa sasa ndio kitaa. Hapa ndio Dar es Salaam. Sijui walijua wanaenda hoteli. Lakini sasa ndio wamefika. Ni magodoro tu hapo yanatandikwa. Yaani kwamba huku sasa ni wakina baba, huku sasa ni wakina mama, ni mambo ya jumla jumla. Watu wakakaa hapo. Choo sasa ni foleni. Alafu mimi ni kama sijali, yani kama nimekata network yani. Yaani mimi ni kama nina habari jamani, watu wa Mungu mbarikiwe.
Kambi ambayo halitasahaulika, lakini ni kambi lilijaa baraka tele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kwa wengi ama ni kwa wachache, Bwana atakutendea. Wachungaji na wao wakasema, na sisi tunakuja kula huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunakula huko huko. Timu ikaongezeka. Sasa unajua wakija wachungaji wanakuja na wazee, kwa hiyo chuma vikaongezeka vyuma 10. Halafu kuna wale walimu wa watoto. Sasa hizo ni baraka, lakini nataka nikwambie habari njema ni kwamba kambi liliisha na wote walikula hapo hapo, na walioishi kwaya nzima iliishi muda wote wa kambi bila changamoto yoyote, na kwaya ilifurahi, na wameenda kutoa kielelezo walipokwenda. Licha ya changamoto kuishi kwa jumla jumla, walitangaza vyema kuliko sehemu yoyote. Ilikuwa ni burudani na shangwe. Kila jioni tunakaa nje hapo tunagonga muziki, wakati ubwabwa, maharage na kabichi tunakula, na Mungu aliye hai akabadilisha kabichi ikaonekana ni kama samaki. Hivi wewe kula, yani vile vitu vinavyokuwa vitamu. Yaani sasa huyo ni Mungu pekee, kwa sababu ulitoa kwa moyo na kwa imani, kwa kuwa ulitamani baraka za Bwana, Mungu anazibadilisha ziwe tamu zaidi maradufu. Maradufu. Tulikuwa tunafurahi, tulikuwa tuna enjoy, tulikuwa tunabarikiwa. Hakuna aliyenung'unika, hakuna aliyenung'unika. Tukatengeneza marafiki wengi huko Ukerewe, tulitengeneza marafiki wengi, watu walibarikiwa. Ngoja nikwambie sasa, ngoja nikwambie, siku ya mwisho ile timu ikasema, nisikilize Mwakabanga, hatutakuacha jinsi ulivyo. Mwakabanga, hatutakuacha jinsi ulivyo, hatutakuacha. Tunataka tukuombee kituko mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniambia tukuombeni. Nikaambia upendo. Akasema sawa, tutakuombea upendo. Tukapiga magoti. Waliomba watoto dabo dabo, na ujauzito wa kwanza ulishikwa wiki moja baada ya kambi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza usielewe haya, na sio tu kushika, walishikwa mapacha, na si tu mapacha, walikuwa wa kike na wa kiume. Unataka Mungu akutendee nini maisha? Unataka nini akutendee? Unataka useme Yesu wa kanisa hili la Wasabato hapa Vijibweni anatenda kazi kiasi gani? Unataka usemeje? Yesu anatenda. Yesu wa kanisa hili anatenda. Haujapotea. Leo nakutangazia rafiki, haujapotea. Na hata mke wangu alivyoenda, sijui niliwahi kuambia, alivyoenda hapo hospitali kujifungua, wakasema watoto wamefanyaje? Wameshageuka. Sasa akaende kawaida, mama akagoma, akasema siendi kujifungua kawaida. Daktari bingwa pale wanamfahamu, Dr. Mlema, wale wanaozurura zurura. Na ndipo anaenda kumpeleka kujifungua operation, anakuta mtoto hakugeuka. Watoto mapacha hakugeuka. Akasema ombeni sana, ombeni sana. Malaika wa Bwana alisimama hodari, aliona hatari iliyokuwa tumboni, kwa sababu watu wa Mungu waliomba. Hapa kinachotakiwa iwe kageuka iwe hajageuka, watoto lazima watoke. Hakuna mbambamba. Since tu liliamuliwa na Bwana, litamalizwa na Bwana. Hizo ni miongoni mwa baraka nilizopata kwenye makambi. Wangapi wanataka kupokea baraka za makambi mwaka huu? Mungu awabariki sana. Na iwe hivyo kama matamanio yenu. Na iwe hivyo. Sadaka ya kukarimu wageni tu kwenye kambi ilileta kizaazaa. Bwana Yesu asifiwe.
Na nilivyotambua kumbe kwenye makambi huwa kuna baraka nyingi. Watoto walipozaliwa walikutana na kambi lingine. Bwana Yesu asifiwe. Nilipowapeleka kubariki, namwambia mke wangu, tutendeje hapa? Unajua tukifanya kituko tutapata kitu kingine. Sasa mke wangu akaniambia, unataka mapacha wengine? Nikamwambia hapana bado, hawa ni wadogo sana, hapa tutapata kingine. Tukaenda kwenye mji wetu fulani. Sasa hapa kwenye mji, ili eneo ni kubwa sana, na ili eneo kanisa liko mbali. Chora mstari mama, huku patakuwa ni kanisa, huku patakuwa kwetu. Tuchukue hati, jamani, hati yenu hii hapa, kanisa lianze hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo vilivyotokea sitaki kukwambia, utatamani. Tamani kutoa kwa ajili ya makambi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kukwambia, na kanisa liko hapo, limeanza. Limeshaanza tayari. Limeshaanza. Limeshaanza. Tulichora mpaka. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na nani? Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na nani? Usikae kizembe. Usikae kizembe hekaluni pa Bwana. Kaa location. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyotambua tu leo tutaenda live, nimevaa suti. Kaa location. Kaa location, sijui mashati yenu yale ya kitenge, achana nayo. Sasa ni live. Kaa na suti. Kwaya ilivyojua tu leo inaenda live, mmeona? Mmeona? Yaani nikuja nikwambie ndivyo inavyotakiwa hekaluni mwa Bwana. Yasiyeje makapo hapa mnayaacha tu, hayo ndiyo yana baraka zenu. Leo ni makambi. Tunatamani Vijibweni kuwa na makambi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani Vijibweni kuwa na makambi ya mfano. Watu wabarikiwe, majirani wabarikiwe. Tukiwa tunajiandaa na utoaji huo, tukiwa tunajiandaa na utoaji huo, tujiandae na kupokea baraka za Bwana. Tujiandae kupokea baraka za Bwana. Tuimbe wimbo nambari 49, beti la kwanza na beti la 4. Beti la kwanza na beti la 4. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo lake nimefungwa mimi. Oh, au kaza kaza oh, ninaye rafiki naye, oh, ni mwalimu, oh, ni nani, oh, kwake nimetia nanga, mimi wake. Yesu na Mungu wetu, saa haya tunaposoma ujumbe wako.
Yonathani akiwa amejificha kwenye ngome. Yonathani akiwa amejificha kwenye ngome, akitazama kulia, anaona maadui wamemzingira. Akitazama kushoto, maadui wamemzingira. Mfalme jenerali ametoa amri asitoke yeyote kwa sababu adui amezingira. Adui amezingira. Adui alikuwa ana wanajeshi maelfu, wanajeshi maelfu sana, wako karibuni 30,000, lakini wanajeshi maalum wapo 6,000. Yonathani yupo na jenerali na wanajeshi 600, na ndipo anasema iwe kwa wengi ama ni kwa wachache, yumkini Bwana atatutendea. Taifa la Mungu lina silaha mbili, wana mapanga mawili tu kwenye jeshi la watu 600. Wafilisti wapo 30,000 waliopo mtaani, wapo 6,000 wenye magari ya vita, na kila mtu na silaha. Taifa la Mungu wapo na silaha mbili tu, mapanga mawili tu. Na ndipo Yonathani akiwa kwenye pango, ujasiri, nguvu ya Mungu iliposhuka, akamwambia msaidizi wake, sikiliza, sikiliza, twapaswa kwenda na jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kwenda na jina la Bwana. Kama kwa watu wameshatuzidi, wanajeshi kubwa sana. Kama kwa silaha wameshatuzidi, wana silaha nyingi sana. Tunapaswa kwenda na jina la Bwana. Leo nakupendekezea rafiki yangu, mambo yanapokuwa magumu, nenda na jina la Bwana. Nenda na jina la Bwana. Jonathan anamwambia msaidizi wake, ni ishara gani Bwana atatupatia? Jonathan akamwambia, ikiwa tutakapofika eneo la vita, wakituambia tupandie mlimani, tupandie mlimani, tambua Bwana yu pamoja nasi. Wakituambia tusubiri huko huko tunawajia, tambua Bwana ametuacha. Yonathani aliweka alama na Bwana kwenye maisha yake, kwamba Bwana, ikiwa ili tutambue uko pamoja nasi, tuifuate hiyo vita, tunaomba utupatie ishara hii. Wakituambia tujie, tunajua Bwana uko pamoja nasi. Na ndipo Yonathani akaondoka kimificho na msaidizi wake, wanakwenda kupigana na jeshi la watu 36,000 wakiwa na silaha.
Yonathani, wao wana upanga mmoja, wako wawili tu na upanga mmoja. Ndipo wakafika katika uwanda wa vita. Wakafika kwenye uwanda wa vita. Yonathani ana mikwala kweli kweli, ana mikwala. Mfalme anaambiwa kijana wako ameenda vitani. Mfalme ameanza kulia akijua amempoteza mtoto wake mpendwa. Yonathani alimwambia mshiriki mwenzake, iwe ni kwa wengi ama ni kwa wachache, yumkini Bwana atatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie rafiki yangu, usiogope vita yako, usiogope ukubwa wa jambo. Wenda makambi, tumesema kwamba haya makambi ni milioni 50, tutawezaje? Mbona tuko wachache? Kwa nikwambie, iwe ni kwa wengi ama ni kwa wachache, makambi mazuri lazima yafanyike Vijibweni, iwe ni wengi ama ni wachache, makambi mazuri yatafanyika hapa. Usiangalie mbona wengi sisi ni wa biashara ndogo ndogo. Bali kwambie, usiangalie hizo, mtazame Bwana, iwe ni wenye fedha ama wenye fedha kiasi, lakini tunachotaka kujua, makambi mazuri lazima yafanyike Vijibweni, lazima yafanyike Vijibweni. Yonathani akiwa chini ya mlima, ndipo Wafilisti wakasema, tupandieni huku juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yonathani akasema, Bwana amewaweka watu hawa mkononi mwetu. Wanatuona sisi ni wawili, lakini watakwenda kukutana na kisanga cha Bwana huko juu. Hapo ndipo Msabato sasa unamkuta ana mabega anaweka hivi, anapotambua sasa Bwana yuko upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Yonathani wakaanza kuukwea mlima, wakakwea mlima, wakakwea mlima. Katikati ya mlima, mlima ni mrefu, silaha ikawa nzito, wakaiachia silaha, wakakwea mlima, wakakwea mlima. Walivyofika juu mlimani, wakalala wote chini, wamechoka. Wamelala chini mbele ya majeshi ya watu 36,000 ya Wafilisti, na wote wakiwa na upanga, wote wakiwa na upanga. Wafilisti wakaanza kucheka, Wafilisti wakaanza kucheka. Sasa hiki ni kituko gani leo? Leo tumekutana na kituko gani leo? Yaani hawa ndio wamekuja vitani. Wafilisti wakaanza kucheka. Na ngoja nikwambie, Wafilisti hawakutambua zile ndume zilikuja na jina la Bwana. Hawakutambua. Hawakutambua. Wafilisti hawakutambua. Hawakutambua. Hawakuwa na macho ya rohoni, hawakuona jeshi lililokuwa na watakatifu wa Bwana. Na ngoja nikwambie, wakati wamekwenda japo tu wawashike, ndipo malaika wa Bwana wakaua maelfu kwa maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Yesu tunayemzungumzia hapa. Wafilisti wakahamaki, ni nani anayatenda haya? Zile ndume zinainuka, hazina panga, zikirusha tu hivi, mtu yuko kule kafa. Wafilisti wakaona miujiza ya Bwana. Iwe ni kwa wengi ama ni kwa wachache, unachotakiwa uwe na jina la Bwana. Kuna watu wako hapa, inawezekana ni mashuhuda makazini kwao huko, kuna watu wanawachawia kila siku wasipande vyeo, lakini ngoja nikwambie, kila wakiweka uchawi ndipo watu wa Mungu wanapanda zaidi. Ngoja nikwambie, hawakujua hao watu wana jina la Bwana. Hao watu wana jina la Bwana. Kuna watu, ngoja nikwambie, nyinyi labda mabinti hamwajui, wanachawia binti fulani asiolewe, na wanaimba kwaya Wengine ni vikosi vya shule ya Sabato. Kwa nikwambie, na kadiri wanavyochawia ndio washiriki mabinti wa kanisa hili wanazidi kuolewa kila siku. Nini tafsiri yake? Hao mabinti wana jina la Bwana. Tuwe na jina la Bwana, tuwe na jina la Bwana. Kwa nikwambie, inawezekana rafiki yangu mimi hujanielewa. Huko pale nyumbani kwako watu kila siku wanaamka wanamwaga damu kwenye nyumba yako wakisema hii ndume leo haiamki, huyu mama leo haamki. Lakini habari njema ni kwamba kila siku unaamka ukiwa mzima. Wanashangaa ni kwa sababu una jina la Bwana. Kazi ni moja, imarisha mahusiano yako na Mungu. Yale maombi yako ya kuungaunga, yale maombi yako ya kudownload yale, si unayajua? Ukiomba leo ni mpaka mwakani, si unayajua? Ukikutana na msisimuko wa leo wa Sabato ya makambi ni mpaka msisimuko mwingine wa Sabato ya uamsho na matengenezo. Lakini hayo hayo yamekuweka karibu na Bwana, hata ibilisi hapati nafasi. Kazi ni moja, kazi ni moja. Rekebisha mahusiano yako na Mungu, yataamsha hata yale mengine yaliyokuwa mazito maishani mwako. Makambi ya mwaka huu yatakuwa ni makambi yenye baraka. Tujiandae, tujiandae kung'ang'ania baraka za Bwana kwenye makambi ya mwaka huu, iwe ni kwa wengi ama ni wachache. Yumkini Bwana atakutendea. Yumkini Bwana atakutendea. Katika makambi ya mwaka huu, rafiki yangu nikwambie, kuna watu ambao bado wana changamoto maishani mwao hata za kupata watoto. Hata kama una miaka 40, miaka 45, usiangalie umri wako, muangalie Bwana, tumbo lako litapokea mtoto. Usiangalie shida zako, wema wa Mungu upo hata kama hamuoni. Hata kama una miaka 40 na haujaolewa na haujaoa, makambi ya mwaka huu yanakwenda kufungua baraka maishani mwako. Yanakwenda kufungua baraka maishani mwako. Kuna mtu anasema baraka ufunguliwe nani? Hizo akili za kwako wewe ulizokuwa nazo. Mwambie nisikilize, hizi hizi akili nilizokuwa nazo Bwana anakwenda kuzifungulia baraka na ninafaulu vizuri shuleni. Iwe ni kwa wengi ama ni kwa wachache, yumkini Bwana atatutendea. Yumkini Bwana atatutendea. Yumkini Bwana atatutendea. Mchana wa leo nikutamkie baraka za Bwana maishani mwako. Nikutamkie baraka za Bwana maishani mwako. Yesu akubariki katika kazi zako. Yesu akubariki katika ujasiriamali wako. Yesu akubariki katika shule yako. Yesu akubariki shambani. Yesu akubariki njiani. Na kutamkia baraka za Bwana. Baraka za Bwana ziambatane pamoja nao. Kila unachokigusa Bwana akakibariki. Kila unachotenda Bwana akakibariki. Kila unachotamani kupokea Yesu wa mbinguni akakibariki. Baraka za Bwana ziambatane pamoja nao. Tunapojiandaa kwa habari ya kutoa kwa makambi, rafiki yangu nikwambie, hautabaki jinsi ulivyo. Nimekupatia kisa tu cha Mwakabanga, namna alivyopokea baraka zake ni kwa sababu tu alijua baraka zinazoambatana na sikukuu za vibanda. Haujachelewa, bado una nafasi ya kupata baraka za Bwana. Kwaya nzuri hapa iliyovaa vizuri kwa kupendeza inapokuja kuimba, washirika ambao tumejipanga na kupokea baraka hizi, tujiandae na sadaka zetu za makambi. Lile kapu la sadaka ya makambi liko wapi? Kapu kimekaa pale cheupe. Samani, Kikapu ni kile pale, rangi ya brown, ndicho kilichokaa kwa ajili ya sadaka ya makambi. Sadaka ni mchango wa ujenzi wa kambi, ni sadaka ya kambi. Sadaka ya ujenzi wa kambi, sadaka ya ujenzi wa kambi. Tunapokwenda kutoa sadaka hii ya ujenzi wa kambi, baraka za Bwana zitaambatana na wewe. Baraka za Bwana zitaambatana na wewe. Kwaya nzuri inapokuja kumtukuza Bwana hapa, rafiki yangu, usikae kwenye kiti. Usikae kwenye kiti. Mimi nakupendekezea tu, usikae kwenye kiti. Usikae kwenye kiti. Hakikisha unakuja kuchukua baraka zako hapa. Lakini ngoja nikwambie, inawezekana pia haukuja na cash. Andika, andika magoli ya kanisa mnayafahamu, na huenda mna magoli tayari, lakini umepewa zaidi na Bwana. Toa zaidi, usitoe sawa na Mwakabanga. Kwa nikwambie, yani wewe ndugu yangu kila siku unatembea na TZ11, mimi kila siku naweka mafuta kwenye gari, lakini mimi naiweka mafuta nataka nitoe sawa na wewe. Huo ni uchoyo, huo ni uchoyo. Kwa nikwambie rafiki yangu, jitahidi, jitahidi kutoa zaidi, toa zaidi, wasaidie wale wengine ambao magoli yao yako chini. Using'ang'anie kuwa na goli sawa na wenzako ili hali wewe umebarikiwa zaidi. Jua kudai baraka za Bwana. Jua kudai baraka za Bwana rafiki yangu. Usikubali kukaa kwenye kiti. Ila kama haujakuja na kiasi, andika. Wale mashemasi, kama kuna mwenye karatasi, andika pledge yako. Hata kama wewe ni mgeni umekuja hapa, toa. Usiseme kanisani kwangu nimeshachanga, sijui wapi nimeshachanga. Wewe mizari umekutana na baraka za Bwana, pita nazo, usiziache. Pita nazo, pita nazo, pita nazo, usiziache. Yaani usikubali kukaa, usikubali kukaa kwenye kiti, usikubali kukaa kwenye kiti. Baraka za Bwana leo zisikupite. Na mwisho tutakuwa na ombi zuri hapa tukiongozwa na mzee wetu kiongozi, nami nitaomba pia. Baraka za Bwana zisikupite, hata kama umeshatoa, toa tena, toa tena, toa tena. Ni kuhakikisha tunakuwa na makambi mazuri ambayo yanamtukuza Bwana. Usikubali kupitwa na baraka za Bwana. Usikubali kupitwa na baraka za Bwana. Usikubali kupitwa. Wale ambao hawajaja na kiasi chochote, waandike, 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 andika sehemu. Usikubali kupitwa. Yaani mimi nachokupendekezea, usikubali kupitwa. Lakini pia inawezekana umekuwa na changamoto ya muda mrefu. Mwambie Bwana, kwa sadaka hii ndiyo suluhisho la changamoto yangu. Mungu ni msikivu, Mungu anasikia, Mungu anatenda. Bwana yu hai, yuko pamoja nawe hata sasa. Usikubali, usikubali kupitwa na baraka hii. Rafiki yangu, jiandae, jiandae, jiandae. Usikubali kukaa, usikubali kukaa. Kwaya, kwaya karibuni. Kwaya karibuni kwa nyimbo nzuri.
Hakika umekuwa nasi Bwana, tungefunuliwa macho tukaona ulivyotuepusha nazo changamoto nyingi, huenda tusingekuwa hai leo. Hakika umekuwa nasi Bwana, tungefunuliwa macho tukaona ulivyotuepusha nazo changamoto nyingi, huenda tusingekuwa hai leo. Twakushukuru e Mungu Wewe ni mwema, wastahili kuabudiwa siku zote. Ulinzi wako umekuwa pamoja nasi, jina lako lihimidiwe milele zote. Twakushukuru e Mungu wetu, wewe ni mwema, wastahili kuabudiwa siku zote. Ulinzi wako umekuwa pamoja nasi, jina lako lihimidiwe milele zote. Kuna muda twalalamika sana, tunamlaumu Mungu kwenye shida, lakini tusahau yale mema afanyayo. Tujifunze kushukuru siku zote. Kuna muda twalalamika sana, tunamlaumu Mungu kwenye shida, lakini tusahau yale mema afanyayo. Tujifunze kushukuru siku zote. Tukushukuru e Mungu wetu, wewe ni mwema, wastahili kuabudiwa siku zote. Ulinzi wako umekuwa pamoja nasi, jina lako lihimidiwe milele zote. Twakushukuru e Mungu wetu, wewe ni mwema, wastahili kuabudiwa siku zote. Ulinzi wako umekuwa pamoja nasi, jina lako lihimidiwe milele zote. Twakushukuru e Mungu wetu, wewe ni mwema, wastahili kuabudiwa siku zote. Ulinzi wako umekuwa pamoja nasi, jina lako lihimidiwe milele zote.
Amina, amina. Mungu awabariki sana wanakwaya na wote tuliotoa kwa ajili ya mchango wa kambi. Lakini bado watu ambao hawakujipanga, lakini mchana tunajua watakuja na sadaka zao, lakini wengine wametamani kuja na sadaka zao Sabato ijayo. Usiache, fanya hivyo. Baraka za Bwana zipo zinakungoja, zinakungoja. Mungu awabariki sana. Mzee kiongozi, ni kualike hapa mbele. Tutaimba wimbo nambari 137, Saheri ya Sala, beti la kwanza na beti la nne. Tutakapomaliza tu beti la kwanza, beti la nne, tutashuka magotini. Tutashuka magotini na mzee kiongozi atatukabidhi mbele za Bwana na kututakia baraka. Nami nitahitimisha kwa ombi. Saheri ya Sala. Saheri ya sala tunapojidhiri, kama tukija kwake Yesu rafiki, tukiwa na imani kwamba yu mlinzi, Sana watapa Osaya sala iliyo heri waliochoka sana watapata. Mkutano mzima twende magotini. Saheri ya sala tutakapopewa mibaraka ya Roho tukimwamini kwa kuamini kweli hatutaogopa waliochoka sana watapa. Osaya sala iliyo heri waliochoka sana watapata. Osaya sala iliyo heri waliochoka sana watapata.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, imekuwa ni mchana mzuri, mchana wa kuleta sehemu ya vile ambavyo umetubariki ili nasi tuibariki kazi yako. Jina lako litukuzwe sana. Watoto wako wa kike na wa kiume mchana wa leo wametoa kwa ishara ya kwamba Bwana wanakupenda, na kwa sababu hiyo ninawaombea mibaraka kwako. Kawapatie mibaraka ya afya, kawapatie mibaraka ya fedha na mali, kawapatie familia njema, watoto wazuri watiifu, kawapatie haja za mioyo yao Bwana, ikiwa ni kazi na mambo mengine wanayoyatamani katika maisha yao. Bwana, ninakuomba ukawabariki. Mchana wa leo tunashukuru Mungu wetu kutushirikisha katika kazi yako hii takatifu ambayo wewe mwenyewe ungeweza kuifanya kwa uwezo wako mkubwa, lakini umetuita mmoja mmoja tushiriki katika mpango huu wa wokovu wa kuwaandaa wengine, huku tukijiandaa na sisi wenyewe kuurithi ufalme wako. Mungu wetu, endelea kututumia kwa kadiri ya mapenzi yako. Ikiwa yuko mtu mmoja hapa ambaye bado ana sita sita katika imani ya kukutegemea, tunamuombea mchana wa leo, imarisha imani yake, tukakutegemee Mungu wetu, iwe katika shida, iwe katika raha, iwe kwa vingi au kwa vichache. Bwana, imani yetu ikakutegemee wewe, maana wewe ni Mungu na sisi ni watoto wako. Mchana wa leo tunamwombea mtumishi wako Mwakabanga ambaye ameleta neno la uzima mbele yetu, nasi Bwana tunaamini kwa neno la leo linatosha kabisa kutuandaa kwa uzima wa milele. Tunakusihi Mungu wetu,
Ibada ya leo Bwana umeipatia kibali mbele zako, wana na binti zako, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, tumepokea baraka zako Bwana, tumepokea baraka zako Bwana. Tunaondoka tukiwa na ushindi wa jina la Bwana, tunatembea tukiwa na jina la Bwana Yesu. Utukufu wako udumu kuwa pamoja nasi. Tunaondoka tukiwa na ushindi. Yale matumbo yaliyofungwa yamefunguliwa na jina la Bwana. Tunaondoka tukiwa na ushindi. Sisi tusiopata wachumba tumepata wachumba kwa jina la Bwana. Tunaondoka na ushindi. Biashara zetu zinalindwa na Bwana. Baraka zako Yesu zikajae maradufu katika maisha yetu. Wale wenye biashara ndogo ndogo, Yesu ukazikuze biashara zile. Wale tuliokata tamaa, tuondoke na imani kubwa ya jina la Bwana Yesu Mungu wetu. Ibada ya leo ikalete mabadiliko makubwa maisha yetu. Utukufu wako ulikuwako na hata sasa upo. Yesu, nakusihi usituache, bali utuzingire. Tuliokuja tu wadhaifu wa afya zetu, Yesu nakusihi utuponye hata sasa, utuponye hata sasa. Watu wametoa huenda hata ile senti ya mwisho na hawajui wakiondoka hapa maisha yatakuwaje. Yesu, ninakusihi muujiza ule uliofanya kwa yule mama wa Sarepta ufanye hata kwa watu wako hapa leo. Kuna watu wameahidi Bwana na hawajui watapata wapi. Watendee, watoe nadhiri hii mbele zako Bwana. Mwisho Bwana, tukapata kuwa na makambi wa viwango vya juu ambalo jina lako likatukuzwe katika mji hii. Bariki washirika hawa wenzangu, bariki uongozi wa kanisa, wazee wa kanisa pamoja na mchungaji, wapatie njozi ya kulisukuma gurudumu hili la injili Bwana. Kisha washirika wote tuliojitoa kwa kila mtu na aina yake, kuanzia yule shemasi aliyeandaa kanisa mpaka yule aliyeandaa mimbari, hata aliyeandaa tu matangazo. Bwana ukatubariki isivyoweza kutamkika. Tubariki Bwana, baraka zako ziambatane pamoja nasi. Nimeomba na kuamini kwa jina la Masihi Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana, baraka za Bwana ziambatane nanyi.
Bwana Yesu asifiwe. Fanyeni kazi zenu. Beti la kwanza tunapohitimisha na kwenda kwa ajili ya mapumziko, ninaomba tusimame, praise team mtuongoze. Fanyeni kazi zenu, beti la kwanza, wimbo namba 59. Elda Mwakabanga, Mungu akubariki sana. Tunaendelea kubarikiwa na huduma yako hapa Vijibweni.
Semina maalum itasimamiwa na mzee wetu kiongozi Shadrack Ombeni ni Mzihirwa. Kwa hiyo tusikose. Twende tukapumzike. Wangapi hawatarudi? Ambao hawatarudi mchana, ambao hawatarudi kwa uaminifu kabisa, ambao hawatarudi, yani hawatarajii kuwepo kwenye semina mchana, ambao hawatarudi, ninaomba wanyoshe mkono na mimi. Ninaona mtu mmoja kule, mwingine, watatu, wanne, watano. Basi bahati nzuri hampo wengi sana. Baada ya hapa nitaongea nanyi mmoja baada ya mwingine ili tuweze kujua mnaenda wapi kwa ajili ya ibada siku ya Sabato. Haleluya. Ehe, wengine wana nani maalum kabisa.